Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tayari viongozi mbalimbali wamefika na wanachama wetu tayari kwa ajili ya kuanza maandamano. Kwa hiyo wale ambao wako karibu, wakati huu tunamsubiri Mheshimiwa Tundu Lissu afike, tunawaomba na ambao kidogo wako karibu waweze kusogea, lakini sisi tayari tuko tayari. Kama unavyoona watu wamejaa wa kutosha, tuko tayari kuandamana. Tutapita Mbezi kwenda moja kwa moja Kimara, Kimara Ubungo, Shekilango kwenda kukutana na wenzetu wanatoka Buguruni.
Na nini lengo la maandamano haya?
Lengo la maandamano ni kufikisha ujumbe dhidi ya miswada mibovu ya sheria, mswada wa maana mswada wa uchaguzi, lakini vile tume huru ya uchaguzi. Hiyo ndio mambo makubwa, lakini vile ni msukumo wa mabadiliko ya katiba ya nchi hii. Kwa hiyo hii ndio njia pekee ya kutuma ujumbe kwamba Watanzania wengi hawapendi miswada ile ambayo inaendelea kuchukua maoni kule bungeni, wanataka iondolewe na ibadilishwe isiwe vile ilivyo.
Kwa nini mmeamua kutumia njia hii? Labda njia nyingine zimeshindikana?
Kama viongozi wetu walivyosema, walianza njia ya mazungumzo kwenye meza, lakini njia hiyo ya mazungumzo haikutoa matunda. Badala yake inawezekana watawala wakahisi ni watu wachache wanahitaji mabadiliko hayo. Kwa hiyo hii ndio njia pekee ya kuonesha wahitaji wa sheria nzuri, katiba nzuri, sio tu wa Chadema, ni wananchi wote kama walivyojitokeza eneo hili la leo.
Lakini katika eneo hili pia kulikuwepo na zoezi la usafi na mkuu wa mkoa alikuwa na maana hii, labda inaweza ikaathiri lengo la maandamano yenu.
Ilikuwa ni njia ya kufifisha na kuonekana tu shughuli ziwe nyingi, lakini tunashukuru watu wetu walijitokeza wa maandamano, wameonekana ni wa maandamano na usafi kama unavyoona, mkuu wa mkoa na watu wake wa halmashauri washaondoka, tumebaki sisi wenyewe. Kwa hiyo shughuli yetu sisi haiwezi kuhujumiwa wala haiwezi kuwa na mamluki, inaenda kama ilivyo, na hatuwezi kwa shughuli yote iliyopangwa ili mradi kugawanya watu, haiwezi kufanikiwa kwa siku ya leo. Watu wana kauli moja tu, leo ni siku ya maandamano ya amani.
Baada ya maandamano haya, nini kitakachofuata?
Kinachofuata ni utaratibu kutoka kwa viongozi wetu. Maandamano yetu tunaishia ofisi ya Umoja wa Mataifa iliyopo Sam Nujoma pale Sinza. Tukishapeleka petisheni yetu pale, tutaagana na viongozi, tutawasikiliza, watatuhutubia nje ya lile jengo. Baada ya hapo watatupa modality. Lakini tunachojua maandamano haya yameanza Dar es Salaam, itafuatia Mbeya, itafuatia Mwanza, itafuatia Arusha na sehemu nyingine zote za Tanzania.